Msikilizaji wangu, nakusalimia mara tena jioni ya leo. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Niko chini ya mafuta ya Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. Mimi ni mmoja wa wale maskofu ambao wako chini yake mwagia mafuta. Tunakuwa pale Githurai 45. Ukifika Progressive Stage utaenda na lami tu. Kutoka Githurai utaona Amike Petrol Station direct opposite, utaona billboard yangu na Archbishop Dr. Harrison Ng'ang'a. Ukiingia kidogo tu utaona kanisa letu pale la ghorofa. Tumekualika mahali pale kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 mpaka saa 6 na dakika 45. Katikati ya wiki tuna maombi every day kesha 9 to midnight. Ukija mahali pale tupata kubarikiwa. Tunapokea miujiza kadha wa kadha every time watu wanasikiza mahubiri yetu, na kisha kwamba I make sure that I've written back to you. Wakati unaandika ujumbe, andika jina lako, pahali umetoka, shida yako ni gani. Don't make a flashback call or please call me. Just make sure you call back. A call, I'll make sure that I'll pick your call and talk to you back. Unataka kuniona, niko ofisini every Monday, Tuesday, Wednesday and Friday saa 2 mpaka saa 5. Nimekuwa na kazi mingi bado nilikuwa na mpaka saa 7, but saa 2 mpaka saa 5 na nusu hapo utanipata. Ukitoka saa 2 mpaka saa 5 na 45 au saa 5 na nusu utaweza nipata, na mwana Mungu ataweza kukubariki. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Namba yangu simu ni 0722603678. Nimwambia kwamba niko na kadeni kadogo kamebaki hapa ambao kanisumbua sumbua nikihubiri na kuweza kunisaidia, nitashukuru Mungu sana. Tuweze kuhubiri habari njema pamoja. Watu wa eneo mbalimbali wanasikia habari njema kutoka Turkana mpaka Malindi, Mombasa, every county wanapiga simu kusema kwamba mtumishi, mafundisho yako yamekuwa mafundisho ya baraka, mafundisho ya uzima. Nataka nikwambia kwamba tena jioni ya leo utapata kubarikiwa sana. Tega masikio yako na utasikia neno la Mungu ambalo liko na uhai, neno la Mungu liko na nguvu, neno la Mungu ambalo litakuelimisha na litakusaidia kwamba hata mambo mengine hutaki kuambiwa na mtu. Inaletanga ukombozi tu kwako. Kuna neno unaposikia inaleta ukombozi kwako. You know how you can deliver yourself ili maisha yako iwe maisha tofauti. Na Mungu atakubariki. Inakujaga every siku ya Monday kuanzia saa 2 mpaka saa 3. Every Monday kuanzia saa 2 mpaka saa 2 na nusu, sorry. Ukifungulia redio yako utasikia hii sauti yangu ya Bishop John Gitari. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Namba yangu ya simu ni 0722603678. Ukitaka kuniangalia au kufollow me up, you can follow me on Facebook. Utaandika Bishop John Gitari, Gitari ile ya RI mwisho, Bishop John Gitari na Facebook, YouTube ni Bishop John Gitari, unaweza nifuata na yale mafundisho tunafundisha leo na yale ambayo nimefundisha miaka mingi unaipata mahali pale, na unaweza kubarikiwa kwa YouTube na pia kwa Facebook. Mungu akubariki sana. Leo nataka kuhubiri ujumbe unaitwa My, M Y, M Y, my. Na hiyo jina ni jina ambayo iko na uzito sana wakati umeifuatilia kwa makini. Jina my, it means something that you own, something that belongs to you, jambo ambalo ni lako, kitu ambacho ni chako. Na whatever belongs to you, most of the things that you call them my ni vitu ambao una value. Some of the things are very variable. You paid a lot of cost to own them. Maybe your cow, your wife, your children, your shamba, vitu ambao your car, vitu ambao it costed you to have them. Na when you call them your own, wakati ya mambo imesucceed, ikiwa ni mambo ya successful, unakuanga you feel very comfortable. Kama mtoto wangu ama mtoto wako akiwa successful, you feel they say, this is my child, this is my kid, is an engineer, is a pastor, is a prophet of God, is a manager. You feel very proud because he or he is your own. Ikiwa na gari ambayo ni ya kifahari, unasema kwamba this is my car. Hata ukiendesha unasikia kwamba ni kitu cha muhimu sana. And that's the thing I want to speak about today, my, my. Na utapata kubarikiwa sana. Hiyo jina wakati ime lose weight, my, what happened ni kwamba someone is get so much affected. Kama sehemu ya kwamba uko na mke wako ulikuwa muita my wakati mlikuwa mnaoana, alafu after some time ule uzito wa kumpenda unaondoka kwa maisha yako, unaondoka kwa kinywa chako, matendo yako hailingani na maneno yale ambayo unanena. Ule mwanamke anasikia uchungu, unasikia kwamba ulikuwa umeoa bibi yako, ulikuwa unamuita my, all of a sudden anakuona kwamba unambetray because kuna mtu mwingine ambao amekuwa closer to you than your wife. Ile betrayal unafanya mke wako Hata kwa atasema kwamba my husband anakata ile laini, ile upendo ulikuwa mahali pale, ule uzito alikuwa anakuhusika nayo unaanza kupunguka, na hapo ndio mwanguko inaanza ya jamii yako, because the word my husband, my wife, it has lost value in your life. Hapo ndio jamii yako inaanza kutingika. Wakati mtoto anakuwa na tabia mbofu kama baba, unaanza ulikuwa unaheshimika, lakini tabia zako zinaanza kuwa tabia mbofu. Saa ingine mnakutana kwa klabu kuwa na ndogo ndogo, naye ako na ndogo ndogo. Ile respect katikati yako na baba yako inaanza kuondoka, katikati yako na mtoto yako inaanza kuondoka, na hakuna kile kitu hawezi kukuita, hakuna vile hawezi kufanyia, kwa sababu ule uzito wa my daddy or my sister, my son, my daughter, it is no longer there. Na that's why kwamba even in the Bible, as we go to quote right now in the Bible, utaona kwamba God always referred to us as my people. Na kuna vitu mingi ambao walinena yale ambayo tuna siku ya leo, utaona kwamba Mungu alibadilisha mawazo because of the word my people. We are going to read the one from the book of sorry, Genesis chapter number 39 and verse number 7, 8 and 9. Genesis 39 verse number 7, 8 and 9. Nasema hivi, this is a story of Joseph na the wife of Potiphar ambao alikuwa anataka kulala na yeye, lakini Joseph akakataa because of the word my. Sema hivi, then after a time his master's wife casted her eyes unto Joseph as he said, "Lie with me." But he refused and said to his master's wife, "See here with me in the house my master," the one my master, "has nothing to think about anything because he has put me in charge of everything." Verse number 9. My master is greater in this house. In this house there's nothing greater than I, nor has he kept anything from me except you, for you are his wife. How then can I do this great wickedness, great evil, and sin against him and my God? How can I do this great wickedness and sin against my God? Now, this man called Joseph, one of the things ambayo ilifanya awe promoted to a very great heights ni kwa sababu ali maintain the word my. He maintained the word my in his life. Na maandiko inasema kwamba mke wa Potiphar, wakati Joseph alienda mahali pale kama mtumwa, he was just a slave boy in the house. Maybe he was working in the kitchen, anasaidia kazi ya kitchen, kupika chakula mahali pale, because he was bought like a slave boy, au alikuwa anasaidia kazi ya house, shamba kidogo kidogo, a gardener. This woman of the wife of the king of Pharaoh akaanza kumtazama na akaona kwamba this boy is a beautiful boy. This man just was very anointed. Wakati unakuanga na anointing ya hali ya juu, ujua kwamba anointing huvuta watu, anointing huvuta mashetani, anointing huvuta Mungu, kwa sababu shetani unapokuwa na anointing mingi sana angetaka akuvute, akuangushe, kwa sababu ile anointing inamtetemesha, ile anointing inamtoa nguo, ile anointing inamwaibisha. Najua kwamba ukisema anything, when you have got a heavy anointing in your life, devil trembles, you can put him to prison of the spirit in Jesus' name. And therefore the Bible says this woman called them the wife of Potiphar, who doesn't have a name, but was called the wife of the Potiphar. Maandiko inasema kwamba akatamani Joseph alale na yeye, lakini maandiko inasema kwamba Joseph alimwambia hivi, "Wewe ni mke wa mkubwa wangu, you are the wife of my master, I can't do this, kwa sababu your master, your wife, your husband amenifanya in charge of everything apart from you." Number two akasema kwamba I cannot do this great sin against my God. Alisema kwamba two people, alisema my. Jambo la kwamba alisema my master, jambo la pili akasema against my God. Now pahali ambao kuna jina my, ukiangalia vizuri katika Bible, there are many verses in the Bible which talks about my, utaona kwamba there is a very strong relationship where there is my, where there is a word my is applied with sincerity. There is a lot of connection, there is a lot of attachment. Na mtu ambaye ako your friend, you cannot do anything against kwa sababu you value that friendship. Na maandiko inasema kwamba Joseph valued the honor that was enthroned on him by his master, the wife, the husband of The Potiphar, the husband of this wife. Na akasema, "I can't do anything against him." He was not there. He could not even know. But this wife, the wife of the Pharaoh, alikuwa anataka kuona Joseph kwa sababu alimtamani. Lakini Joseph, because he valued the one my master, akaona kwamba hakuna haja ya kumtendea dhambi. Then akasema kwamba, "How can I do this great weakness against my God?" The moment unajua kwamba you value your God, you value your salvation, kuna mambo katika maishani mwako hautakubali kuifanya, ni kwa sababu you value that God who saved you. You value the salvation that God planted upon your life. Maandiko inasema kwamba for God so loved the one that he gave his only begotten son. Wakati dunia ilipeana authority yake kwa shetani, unajua the Bible says initially Mungu alikuwa amepanga kuwe awe na kaa hapa duniani na watu wako na mili, na kule mbinguni watu ambao ni wa maroho. Lakini kwa sababu ya upendo mwingi Mungu alikuwa amependa dunia hili, wakati authority yetu tulipeana kwa Ibilisi, wakati Eve alidanganywa na Adam na shetani, akaona kwamba, "How can I bring back my people again?" The Bible says because of the value, because the way he valued us, alitoa the best that he had, his only begotten son. Akazaliwa kama mtu wa kawaida, akamtoa kwa mamlaka makubwa, not by force but willfully. Jesus willfully alijitoa kwa maisha yake na akasema kwamba, "Go to the world, kufa kwa sababu ya ajili watu wangu, and then they can be able to bring them back again." Na the book of Revelation chapter number 1 and verse number 18 nasema kwamba Yesu aliposhinda kifo na mauti, alienda kule jehanamu na akanyang'anya shetani vifunguo, not kifunguo but vifunguo mingi, na akaregesha tena kwa sisi. Kwa hivyo because he valued us so much, he offered his only begotten son who died for us, for our deliverance. Na unaona kwamba from that time when Jesus died, and door was open for us that we can be able to enter in the Holy of Holies. We are given mamlaka again by God. That's why we can call God heaven. Mtu ako na mwili na damu, na Mungu akiwa mbinguni anamsikia kwa sababu sisi ni watu wake. Na wakati Joseph alivalue his master, alivalue his God, tunaona kwamba akiwa promoted from nowhere, from a slave boy akafanyika prime minister. When you value the salvation that God has given unto your life, when you value your life towards God, when you value the salvation ile Mungu alikufia pale msalabani, number one, God must promote you. Some of the demons ambayo inatusumbua ni kwa sababu you have never valued salvation. Tumeokoka lakini dhambi inatupamba. Kuna siku moja nilimhubiria mahali hapa in the book of Genesis chapter number 7 and verse number, Genesis chapter number 4 and verse number 7, na nikwambia kwamba maandiko inasema kwamba Mungu aliibia Cain from verse number 4 to verse number 7. Inasema kwamba the conversation between God and Cain, alisema kwamba Cain, ungelifanya vyema hata wewe ungebarikiwa, kwa sababu in those early days wakati mtu alikuwa anatoa sacrifice ilikuwa inaakishwa na moto, moshi ukipanda juu ukose kuinama, hiyo sacrifice ilikuwa inakubalika. Kwa hivyo wakati Cain alitoa sacrifice yake na akaakisha moto, ile moto haukupanda juu, kwa hivyo ile moshi ilienda kidogo ukainama chini, na akajua kwamba for sure my sacrifice haikukubalika. So wakati alipanga njama la kuua ndugu yake Abel, Mungu alimwambia kwamba ungelifanya vyema hata wewe ungekubalika, even ungekubalika, lakini yeye hakufanya vyema. Akaambiwa kwamba jambo la kwanza, dhambi inakungoja kwa mlango. Dhambi inakungoja kwa mlango, inakuotea na inakutamani. Hata wakati dhambi inakutamani, because you value your God, kuna mambo utasema kwamba sitaifanya. Unaona kwamba hii ni dhambi, inakuandama na inakutamani. Unasema kwamba for the sake of my salvation, for the sake of my wife whom I love so much, this thing I can't betray him. And therefore the Bible says Joseph refused to betray his master. Asema kwamba you are my master's wife, and because of my God I can't do this great sin against him. And from that time tunaona kwamba Joseph akiinuliwa because he valued the respect of his master. He valued his God. And from that time wakati alimuinua Bwana, naye Mungu akamuinua. When you value God, God values you. When you value God, God values your life. Na anakuinua, anakuondolea aibu, anakutoa manguo ya aibu. Kuna vitu mingi sana tunakuwa nazo kwa sababu tulikosa kuvalue our God. Unasikiza mwili unakusukuma baada ya kufanya yale mapenzi ya Bwana, unajikuta kwamba umefanya mambo kinyume na mapenzi ya Bwana. Kitabu ya Second Chronicles chapter number 7 verse number 13 inasema kwamba Second Chronicles chapter number 7 verse number 13 inasema kwamba wakati nitaachilia jangwa au kiangazi, na nikose kuachilia mvua, na niachilie magonjwa na mashinda baribari, wale watu wameitanishwa na jina langu, if my people, ikiwa watu wangu wataomba Na wanyenyekee, nami yale mambo nilikuwa nimeachilia nitabadilisha mawazo yangu. Hiyo ni kusema kanisa la Bwana Mungu, kwa sababu ya vile amevalue, hata ikiwa amekasirika na sisi, saa ile tumeinama pale, tumeanza kuomba Mungu because we are his people. Hata ikiwa alikuwa ameachilia shida kiwango gani, Mungu kwa sababu sisi ni watu wake, anaondoa ile shida, na akasema kwamba hata ikiwa nitaachilia shida, hata ikiwa nitaachilia mambo mabaya katika maishani mwako, lakini wewe mwenyewe uniite ukiwa ni sincere, ukiwa sincere na uachane hiyo dhambi kabisa. Mungu anafuta, anaachilia, anabadilisha mawazo yako. Kuna vita tunapitia na wapendwa, kuna mambo mazito ambayo tunapitana nazo, ni kwa sababu hatujapenda Mungu wetu kama vile yeye ametupenda. Mungu akaambia Paulo, akaambia Timothy, akasema kwamba God is faithful and even if you are not faithful he shall remain faithful. Hiyo nikisema kanisa la Bwana, Mungu anasema sisi tupende Mungu na moyo wetu yote. Unaona kwamba jamii mingi zimeleta shida, jamii mingi ziko na shida kwa sababu ile jina mai, wakati bibi yako alikupenda, wakati ulipenda mzee wako, unaona kwamba au mzee akapenda mama, unaona kwamba pale initially kulikuwa na ile heart felt, unasikia kwamba heart to heart, kule uzito, wanataka kujua kwamba mzee wako amekuja amechelewa wapi, wanataka kujua kwamba atakula nini, the best of the best. Lakini baada ya kukaa pamoja, ile maa ikakosa nguvu na mkakosa kupendana sana, hata mzee wako akiumia haujali, hata bibi yako akiumia haujali kamwe. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ule uzito hakuna. Hata ikuwa katika hali ya kitanda, unakataa mzee wako au mama akataa mzee, ni kwa sababu kuna kwingine anaendanga hana shughuli hata kidogo, na ile boma inakuwa na mambo ya mavurutano, na pahali kuna mavurutano hakuna kubarikiana. Pahali kuna mavurutano Mungu amlishi baraka. Psalms 133 inasema kwamba God commands a blessing where there is oneness. Na ndio nao kwamba kazi ya Ibilisi kuhakikisha kwamba pahali kulikuwa na umoja, anaingia katikati, anamset apart, anaanza kuleta mgawanyo, anaanza kuleta differences, ili msikie katika ile jina mai uzito wake upate kukwisha na kuwe na mashinda mengi sana, because the Bible says for God so loved the world that he gave his only begotten son. Unaona kwamba most of the time the Bible, Mungu ana value us so much. That's why hatujakufa. Tungekuwa tumekufa kitambo, dunia hii ingekuwa imekwisha kitambo, because God value us. Alisema kwamba yeye atashuia hasira zake, atazuia hasira zake. The Bible says heaven is holding Jesus until everything has been restituted. Every heaven is holding Jesus until everything has been restored back. Let me tell you, mtumishi wangu, siku ya leo, wakati mai itakuwa na nguvu katika maishani mwako, kuna mambo katika maishani mwako utaachana nayo, kuna mambo unatenda, kuna tabia fulani itakuwa katika maishani mwako utaachana nayo, ni kwa sababu you are the people of God. Let me tell you, brethren, mtu ambaye ameokoka kuna vitu kadhaa Mungu anampatia. Jambo la kwanza in the book of Matthew chapter number 16 and verse number 15 to 17 inasema kwamba wale watu ambao wanakubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha wao na clearly wanamaanisha hivyo. Jambo la kwanza, Mungu anapatia nguvu ya kukemea mapepo. Hakuna mtu anafai kuwa na mapepo, kwa sababu ukiwa unapenda Mungu sana, Mungu atakupatia nguvu ya kukemea ile mapepo. Lakini kanisani siku ya leo unaona kwamba makanisa inapigana vita, mchungaji anapigana vita, anahubiri ujumbe wa kulaani washirika. Ni kwa sababu ile uzito wa kupenda washirika wake haiko. John chapter number 10 inasema kwamba Mungu anajua sauti za kondoo zake na kondoo zake zinajua sauti ya Mungu. Unapokuwa na jina mai, uzito wa mai, my God, utatafuta sauti ya Bwana, utatii sauti ya Bwana, na chochote Mungu atakwambia ufanye, nataka kuambia kwamba utaifanya. Ni kwa sababu you respect that God, you fear that God. Paulo akasema kwamba tupiganie wokovu wetu katika njia ya we fight for salvation with great fear and trembling, katika hali ya kutetemeka na kuogopa sana, kutetemeka na kuogopa. Maandiko inasema kwamba in the book of Hebrews tuogope hasira ya Mungu, kwa maana unapokuwa ana msaha katika wokovu, Mungu anaweza kasirika hasira yake. Naona ya kwamba umeumia kwa muda mrefu. Ni wakati wetu wa kuvalue the jina mai, kuvalue our God. Na unapovalue your God, kuna mambo katika maishani mwako hutaweza kuikaribia, hautaweza kuifanya. Hata ukisikia kwamba mwili unakusukuma uifanye, hata ukisikia kwamba maisha yako yanakusukuma uifanye, hata mawazo yako, utajua kwamba kwa sababu ya Mungu haya mambo sitakubali kuyafanya kamwe kamwe. Na wakati unakaribia Bwana, hivyo ndivyo Mungu naye anakukaribia. Ndio James akasema kwamba resist the devil. Hiyo ni kusema kwamba in the book of James 4:4 inasema kwamba from 2 to 4 inasema kwamba resist the devil and the devil shall run away from you. Hiyo ni kusema kwamba Mungu alikuwa anasema hivi, kwa sababu nanipenda sana, kwa sababu napenda Watoto wako sana, kwa sababu unapenda mke wako sana au mzee wako sana. Resist the devil wakati majaribu imekuja, kwa maana majaribu haitakosa kuja. Mungu anasema kwamba you resist it, na ile jambo itafanya uweze kuresist majaribu ambayo inawakuja kwako si kingine bali ni nguvu ya Roho Mtakatifu. And that's why unaona kwamba kanisa kamilifu lazima ijawe na Roho Mtakatifu ili iweze kuwa na nguvu ya kuresist mambo. Peter wakati walikuwa pale, after Jesus left, walikuwa pale Jerusalem, Peter alikuwa one of the weakest believer in the Bible. Hakuna mambo mengi ambayo ilifanywa na wanafunzi, Peter was there. Ya jambo la kwanza alikuwa anabeba kisu. Jambo la pili alikana Yesu. Jambo la tatu alikuwa na pepo, because Yesu siku moja alimwambia kwamba devil get behind me. Peter ndiye aliongoza kikosi ya kwenda fishing, back to their occupation, ile kazi walikuwa wanafanya mbeleni, kwa sababu alikuwa mtu na alikuwa na nguvu ya kuresist. Na ndio James akasema kwamba resist the devil and the devil shall run away. Unapokosa nguvu ya Roho Mtakatifu, kuna mambo hautaweza resist. Utakuwa unafanya usharati na umeokoka, utakuwa unadanganya na umeokoka, utafanya mbona bribery na umeokoka, utakuwa unapiga bibi yako na wewe umeokoka, utakuwa unatesa mzee wako au watoto wako au bibi yako au bwana yako na wewe umeokoka, lakini hauna nguvu ya kuresist yale mambo iko mbele yako. Lakini Roho Mtakatifu anapoingia katika maishani mwako, maisha yako inabadilika. Au kutangangana tena kuishi maisha matakatifu. It shall become an automatic, it shall become a norm. Itakuwa jambo la kawaida kuishi maisha matakatifu. Hautakuwa na hali ya kuona, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwezesha. Your comforter, your strengthener, atapatia nguvu, atakuwezesha kwenye yale mambo haungeweza kufanya katika hali ya kawaida. And that's why you see Peter after the day of the Pentecost, Peter alisimama na akasema hatujalewa, lakini Roho Mtakatifu yuko maishani mwetu. Akasema ni saa 3 asubuhi, akahubiri Injili na watu zaidi ya 3,000 wakapata kuokoka. Tunaona mtu kama Paul alikuwa muuaji, wakati Roho Mtakatifu aliingia katika maishani mwake in the book of Acts chapter number 9, yeye alibadilisha Injili ile alikuwa anahubiri, akaanza kuhubiri habari ya Kristo. Yule ambaye alikuwa anaua, yule ambaye alikuwa anakibisha, yule ambaye alikuwa anataka kusikia habari ya, kwa sababu alimpenda Mungu sana, akasema kwamba let nobody touch me, let nobody bother me because I bear the marks of Christ in my life. I want to say this brother, I come to close the meeting. Nataka kuambia kwamba wakati apenda Mungu sana, when everything that you belongs to you become belongs to you, you call it my thing, even my country. Hata hii mambo tunaona mambo mengi sana sana haitakuwa mahali pale. Politician hawataumizana kwa sababu anasema this is my brother, this is my sister, this was politics. Hamtaumizana ni kwa sababu you value your fellow friend, na uko pale kwa muda mrefu, kwa muda miaka 5 ikwishe, alafu na utaanza kuumizwa tena, because the life in this one is a cycle life. Na that's why it's very very important to fear God and to respect others. Na kwa Mungu, let God revenge me. Let me tell you brethren, don't take the part of God. Wacha Mungu ajue kulipisha. Mungu anasema kwamba akona macho, akona masikio na akona mkono, na mkono wa Mungu una nguvu kuliko mkono wa kila binadamu. Msikilizaji wangu, jioni ya leo, mai yako ilikwisha, your mai ilikwisha au ingali nafanya kazi? Is your mai there? That's why kwamba unaona vita mtu mwingine, mtu anaroga mwenzake ni kwa sababu hana ile uzito wa my people, my brother. Mtu anaenda anaoa bibi mwingine, anafanya uchungu, ana betray your husband, you betray your wife. Unakuwa na mzee wa kando na uko na mzee wako mahali pale, you don't mind kwa sababu moyo wako ile mai ilikosa nguvu, ile mai ilikwisha. Wewe ni mshirika wa kanisa na ile kanisa ambao unaenda hauziki hata kidogo, because it's not your church. Ile kanisa ambao unaenda, it's not, you call it my church, lakini you are not there for the church. You have done nothing in that church. You have never been involved in anything. Si kitu ununue, si usaidie mchungaji, si anything. Instead of being there to help the church, make the church grow, to help the growth of the church, wewe kazi yako ni kupomoa mchungaji. Unaenda behind the mchungaji, unaongea habari yake, naye laana Bwana shuka katika maishani mwako. Kile kitu ambacho ni chako, what you own, you value it. What you own, it has connection with it. Kuna watu ambao wanalaani watoto wao, kama Jacob alilaani watoto wake wote because walikuwa mtu mwenye uchungu hata kabla kuzaliwa. Maandiko inasema kwamba there were two nations in the womb of Rebecca, walikuwa wanapigana na huyu mtu anaitwa Joseph alifuata ndugu yake kwa hasira, wakizaliwa wakiwa ameshika kisigino, simply because alikuwa mtu wa hasira, na wakati alikuwa anakufa yeye akalaani watoto wake wote. Unaona kwamba hata uzao wake kwa sababu ya dhambi aliyotenda, hata yule mwanamke akiwa pale in the book of John chapter number 4, ule mwanamke Msamaria alisema kwamba hii kisima ilikuwa Josefu, our great grandfather. Unaona kwamba Na Jacob. Unaona kwamba ule uovu aliofanya Jacob ilifuata kizazi kwa kizazi. Naomba siku ya leo msikilizaji wangu, jina my remain in our life. Uwe unapokuwa na jina my katika maishani mwako, you are going to value your brother. Ikiwa kuna mali ndugu yako, ndugu yenu, baba yenu alimwachia, and you value your brother. You say my brothers, my sister, hautawanyang'anya, hautawaumiza, hautawafinyilia because they are your brother. Utaambia my brother, how can we do this in a similar way without fighting? You settle the case. Ikiwa ni mali mtaganya, ikiwa ni kwa sababu it is the property of your daddy, lakini if it's not your brother, if kondoa hiyo jina my brother, utahakikisha kwamba umewanyanyasa, umewaumiza, na hiyo boma itakaa na vita. Ni kwa sababu mtu mmoja wenu alikataa kunyenyekea na kuwa na jina my. Where there is my, there is respect. Where there is my, you count the costs. Where there is my, there is no kujipendelea sana. You value yourself as you value other people. Where there is my, there is commitment. Where there is my, there is sacrifice. Pale ambao kuna my, kuna hiyo sacrifice. You sacrifice for your brother. You sacrifice for your sister. And I say in Jesus' name, as I come to the conclusion, nasema kwamba siku ya leo hiyo jina my, think about it. Think about how much do you love your brothers? How much do you love your sister? How much do you love your daddy? How much do you love your mom? How much do you love your children? When that my is not there, you can do anything to make sure you have let your brother or your sister or your mama or your father or your children down. Kuna mtu mmoja katika Biblia alikuwa anaitwa Ham. Alipoona uchi wa baba yake, ule alienda akichekelea na akaambia ndugu zake Japheth na Shem, come and see the nakedness of my father. Hakuwa na uzito, alimchekelea, but because he was saying my father Noah. Lakini when this Japheth came and Japheth came, Shem hawakumchekelea, walikuja wakafunika uchi wa baba yao. Mtu ambaye ako na jina Mai, unapoona your sister, your brother going astray, utafunika uchi wake na utapata kubarikiwa katika jina la Yesu. Let the word my remain in your mouth, in your mind, in your heart, and you're going to live a successful life, and God will lift you from down, kutoka chini akuinue juu, ukae pamoja na watoto wa wafalme. In Jesus' name. God bless you so much. My name is Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Naitwa Bishop John Gitari wa kanisa la Horeb Ministries Githurai 45. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Namba yangu ya simu ni 0722 603 678. Niko chini ya mafuta ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a wa Christian Foundation Fellowship. He is the one who ordained me as a bishop. He is my personal friend, covenant friend. We are close to each other. Tulijuana miaka mingi tukiwa vijana. Tunashukuru Mungu kwa umbali Mungu ametupeleka. Ukija kanisani kwetu kwa pale Githurai 45, ukifika Githurai Progressive, utaenda kidogo tu utaona petrol station before ifike Fountain Junior Academy. Inaitwa Amicable Petrol Station, directly opposite from Githurai side. Utaona kibao yangu ni kibao ya Bishop Dr. Harrison Ng'ang'a. Ukiingia kidogo utaona kanisa kubwa ya ghorofa ya mawe. Ukija mahali pale tashiriki siku ya Monday. Niko kwa ofisi Tuesday, Wednesday na Friday kutoka saa 2 mpaka saa 5:45. Anytime ukija mahali pale nitakuhudumia, utabarikiwa. God bless you so much. Have a good night. We meet next Monday at time like now. Nimekwambia kwamba kwa hiyo namba nimekupatia 0722 603 678 unaweza tuma msaada wako wa kulipa kipindi. Hata si sadaka tu ya kulipa kipindi, niko na kadeni kako mahali pana mimi kwamba Mungu atasaidia. Ukitaka kuhusika kwa hiyo mambo, husika tu for your own, na Bwana Mungu atakubariki, not by force, will free, kile ambacho utaweza kupeana na Mungu atakubariki. God bless you. Meet next time at time like now. Continue praying for me as I pray for you. Bye bye. God bless you in Jesus' name. Amen and amen and amen. See you there on Monday morning 8 in Jesus' name. Pia kwa YouTube mtasaenda Bishop John Gitari. Kwa Facebook Bishop John Gitari, you can follow me up na Bwana Mungu atakubariki. See you in Jesus' name. Bye bye.